Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Kwenu watarajiwa. Ndoa si kitu cha majaribio, si kitu kinachofanya ili kumkomoa ex wako au mtu aliyekuumiza. Si kitu unachofanya ili kumfurahisha mama yako na kuwafanya mashoga zako kuacha kelele zao. Unaolewa lini? Tafuta hata kichaa wa kuzaa naye. Jua tabia ya mtu unaingia naye kwenye ndoa kuliko kuingia ndio mwanze kujuana. Nikiri huwezi kumjua mtu kwa 100% na mara nyingi watu huficha madhaifu yao kabla ya ndoa, lakini angalau ujihakikishie kuwa hata unampenda kidogo. Na maanisha anaweza asiwe anakupenda, anakudanganya, lakini usiingie huku ukijidanganya. Unajua humpendi, unajua ana mambo kibao, unajua humjui vizuri, lakini kwa kuwa una haraka sana, kuna kelele nyingi nyumbani, unamkomoa ex wako, basi unaamua kuingia kwenye ndoa. Utabeba visilani vingi sana. Mtu ambaye humpendi hata akikulamba miguu utasema ulimi wako unaumiza magaga yangu. Ingia kwenye ndoa na mtu ambaye unampenda na umeridhia tabia yake. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Usisahau kusubscribe page yangu.